Mwananchi na Mwananchi Digital imefika eneo ambalo limechimbwa kaburi la kupumzisha dereva bodaboda aliyefahamika kwa jina la Dominick Kigula aliyeuawa pamoja na mpenzi wake Ester Shiago, na kuzungumza na mwenyekiti wa bodaboda wa kijiwe alichokuwa akipaki Dominick wakati walipokuwa wakichimba kaburi la kumpumzisha mwenzao, ambaye hapa anatueleza namna ambavyo Dominick aliondoka kijiweni hapo mara ya mwisho kabla ya mauti kumfika.
Mi kwa jina naitwa Chazi Naftali Mbise. Mimi ni mwenyekiti wa kijiwe cha bodaboda Peter Fashion. Huyu tukio lililotokea ni linahusisha na kijana wangu ambaye niko naye kijiweni. Kwa hiyo huyu kijana amepata matatizo ghafla pasipo kujua tatizo ni nini, lakini katika kukutana katika ofisi yetu ya kazi ndo tukapata taarifa hizo kwamba bana kuna tatizo limetokea. Tukaanza kulifuatilia tatizo lenyewe, na mimi nikiwepo ni mtu wa kwanza kufika katika eneo la tukio. Lakini kijana wangu kuanzia jana yake, yani siku za nyuma, nilikuwa tunaishi wote vizuri. Yule bwana hatukuwa na hitilafu naye yoyote, wala yule bwana hakuwa na ugomvi na mtu yoyote katika eneo letu la kazi. Yule bwana alikuwa ni mtu ambaye tunamfahamu vizuri, ni mtu ambaye alikuwa na ushirikiano na sisi vizuri, tunatenda naye kazi vizuri. Kwa hiyo hata tukio lilivyotokea tulifadhaika sana kwa ujumla. Kama mimi mwenyewe mwenyekiti niliumizwa sana, na mimi mwenyewe nilikuwa mmojawapo wa kutoa taarifa kwa vijana wangu ambao hawajapata taarifa, na kwa ndugu na jamaa na marafiki pia. Lakini tulivyokuwa tunafuatilia tukio lilivyokuwa, tulishindwa kuelewa tatizo ni nini mpaka ikawa 1 2 3. Lakini tulijitahidi kufuatilia shida ni nini, tukaambiwa bana ni mtu kamvamia katika makazi yake ambapo anapopumzikaga akimaliza kazi zake. Kwa hiyo tukashindwa kuelewa kuna ugomvi gani kati ya yule bwana na yule na kijana wetu. Kwa hiyo tukashindwa kuelewa tatizo ni nini, lakini tukatafuta vyombo vya sheria vikaja kwenye eneo la tukio, basi wakatusaidia kufanya uchunguzi wao waliofanya. Lakini sisi huku tukibaki na maswali ya kwamba tatizo ni nini, kwa sababu kama ni kijana wetu tunamfahamu vizuri, na kama mtu aliyekutwa naye katika eneo la tukio ni mtu ambaye tunamfahamu na tulishawahi kushirikiana naye katika kufanya kazi. Kwa hiyo tulishindwa kuelewa tatizo ni nini, kwa sababu hata mtuhumiwa mwenyewe aliyefanya tukio tunamfahamu, na hata huyo binti ambaye tunajua kwamba alikutwa naye ni mtu ambaye alikuwa sio kwamba ameolewa, ni mtu ambaye alikuwa ana kazi yake, anajihusisha na biashara zake za ujasiriamali. Kwa hiyo tulibaki na maswali mengi ya kujiuliza ya kwamba tatizo ni nini na ilikuwaje. Na tukifuatilia sana, yule kijana sio mtu wa matukio, huwa akimaliza kazi huwa anarudi nyumbani kwa wakati, na huwa mara nyingi namkuta hata saa nyingine barabarani anafanya mazoezi. Namwambia kijana wangu hilo swala ni swala zuri uliloamua kuchagua. Kwa hiyo ilituumiza sana, kama mimi mwenyekiti wake iliniumiza sana kweli, yani iliniumiza sana. Kwa hiyo nilikosa hata jinsi ya kujizuia, lakini nikamwambia tu Mwenyezi Mungu atupe subira ili jambo liweze kuisha salama.
Mwenyekiti, unaniambia kwamba pengine unafahamu huyu binti unamfahamu, lakini pia mahusiano yake, pengine mahusiano ya jamaa na huyu binti pamoja na huyu jamaa ambaye anasemekana kwamba amefanya hilo tukio, pengine kuna mahusiano ya namna gani? Kama unaweza ukatutolea hiyo sintofahamu, kwa sababu kuna maneno mengi sana ambayo tunasikia huko kwamba pengine jamaa alikuwa anamsomesha yule binti, pengine jamaa alikuwa na mahusiano, pengine ungetutolea tu hiyo sintofahamu, kwa sababu
Sintofahamu tulionayo yule kijana wetu, kwa sababu yule binti alivyokuja katika mazingira yetu ya kazi, tulibidi tuonyeshe ushirikiano na yeye, kwa sababu yule alikuwa mfanyabiashara na sisi pamoja tulikuwa ni watu wa biashara, kwa sababu sisi ni afisa usafirishaji, yeye yule dada alikuwa na biashara. Kwa hiyo mara kwa mara tulikuwa tunasaidiana kutokana na yeye ni mfanyabiashara na sisi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kuhusu swala la mahusiano, sisi tulikuwa tunajua kabisa yule kijana wetu, mimi kama mwenyekiti sikujua kama ana mahusiano naye, kwa Sababu tulikuwa nayo karibu, kwa sababu kila mtu tunayekuwa naye karibu tunajua kabisa labda huyu ni mke wa fulani, tunaishi naye kama shemeji yetu, huyu ni mke wa fulani au huyu ni jamaa yetu ana mke wake pale, tunamheshimu kama shemeji. Kwa hiyo at least kusema kweli yule kijana wangu sikuwa na ile uhakika kwamba ana mahusiano na yule binti, lakini japo kwa sababu tulikuwa tunashirikiana katika kazi zetu na pale tulikuwa tunashinda wote, nikawa tu najua kwa vile ni vijana na isitoshe alikuwa ametofautiana na mke wake kidogo, kwa hiyo akawa yuko anaishi mwenyewe. Kwa hiyo sikujua kama alifanya swala la ile vijana labda kusema kujiongeza, lakini kwa mahusiano kama yale mahusiano ambayo yanatambulika hata na vijana wangu pale, hatukujua kama ana mahusiano naye. Kwa hiyo huyu kijana labda alihusika kwenye hilo tukio, ndo angalau tulijua kwamba huyu bwana ana mahusiano naye, lakini muda sio mrefu tukasikia mahusiano amekufa, na yule dada akafanya kufunga business yake pale, akaondoka akarudi katika sijui maa yake, yani tuseme akarudi nyumbani. Kwa hiyo sasa hatukujua kama kijana wangu yule, mimi sikujua kama anaendelea kufanya mawasiliano naye. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kama hivi tukio lilivyokuja kutokea kumuona yule binti, basi tukajua kwamba labda kijana wangu alikuwa na mahusiano naye, lakini nilishindwa kutambua kwamba kama alikuwa na mahusiano naye na wakati alishaachana na yule kijana ambaye kwa tunamuhisi yuko naye, tatizo limekuja wapi mpaka yule bwana afanye tatizo, afanye kosa kubwa kama hilo au amfanyie ndugu yetu jambo kama lile. Pale ndo tulibaki na sintofahamu ya kwamba kulikuwa na tatizo gani, kwa sababu kama yule binti hakuwepo, kijana wetu alikuwepo, na yule bwana alikuwa labda afanye mawasiliano na yule binti. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba alifahamu vipi ya kwamba yule binti amefika hapa na mpaka aweze kufanya tukio kama lile, kwa sababu sisi yule binti hatujamuona kuanzia alivyoondoka, hatukuweza kumuona kabisa mpaka tulivyokuja kumuona kwenye umauti. Kwa hiyo
Alivyoondoka ilikuwa lini hasa?
yani aliondoka pita kama mwezi na nusu bila kukosea baada ya kuondoka huyu dada hapo. Kwa hiyo tukujua kama ana mahusiano na ndugu yetu kwa namna labda ya simu au kuja pale tunamuona naye, ni ilikuwa hatujawahi kuona hilo tukio. Lakini kwa jana lilivyotokea tukio kama hilo ndo tukajua kwamba ndugu yetu alikuwa labda na mahusiano na yule binti, lakini hatukuwahi kumshuhudia yule dada baada ya kuondoka kama aliweza kurudi na tukamuona sisi kama sisi yuko naye. Kwa hiyo tulishindwa kufahamu kabisa, nitofahamu kwamba yule bwana alijuaje au ilikuwaje, yani hapo ndo tulibaki na sintofahamu. Yeah.
Na pengine hiyo jana, kwa sababu kuna taarifa tunazisikia kwamba pengine yule binti alikuwa amekuja kwa ajili ya usaili wa masuala ya sensa na nini. Pengine siku hiyo mshikaji aliwaambia kwamba anaenda kumchukua au mlimuona naye akienda kumchukua au nini?
Kusema kweli yule bwana tulishinda naye tu ofisini pale vizuri mpaka jioni. Hakuweza kutupa taarifa kwamba labda ana mgeni anakuja, ataenda kumchukua, labda yuko katika mambo ya nini ya sensa na nini, hakutuambia. Lakini isitoshe mimi kama mwenyekiti sikumuona kama alimfuata yule binti au alikuwa naye, yani sikumuona. Kwa hiyo yani kama tetesi tu watu wanasema bana alimfuata sijui kuja kwenye usaili, lakini mimi kwa kumshuhudia mwenyewe sikumuona. Nilikuja kumuona baada ya tukio. Lakini mimi mwenyewe nilisikia tu kwamba dada alikuwa ameshaomba maombi hapo kwenye mambo ya usaili, kwa hiyo alikuja kama kufanya usaili. Kwa hiyo rafiki yake wa karibu ndo kama alikuwa rafiki yetu, alimpokea labda ampe ushirikiano amalize usaili wake, basi arudi katika makazi yake ya kawaida. Kwa hiyo ndo jambo likatokea kama hilo, tukabaki basi na sitomfahamu kwamba imekuwaje, basi ndo hivyo.
Pengine siku hiyo mwana alitokaje kijiweni?
Yule bwana siku hiyo kusema kweli tulikaa naye vizuri na alikuwa yani unajua mtu mwenye furaha. Yani kwanza siku hiyo tulikuwa naye kijiweni, furaha ya kutosha, tulikuwa anacheka na kila mtu. Yani kusema kweli alikuwa na kama yani unajua kama mtoto aliahidiwa kitu na babake alafu kakiona babake amemletea, ndio yule bwana alikuwa na furaha kama hizo.
Yaani alikuwa na furaha za kutosha kwamba sisi wenyewe tukawa tunajiuliza huyu mshikaji alikuwa ni kwamba anatuaga kwa aina hii au alikuwa anatufanyia surprise ya kutuondoka kwa namna hii, kwa sababu yani mimi mwenyewe vijana wangu naoishi nao nawajua jinsi walivyo. Huyu akiwa na matatizo hata kama ni ya kifamilia huwa anatambua kwamba bana una matatizo, na huwa anawaita pembeni, bana kulikoni? Ananiambia 1 2 3, namueleza kwamba hivyo hayo yote yatakwisha. Lakini yule kijana wangu niliishi naye vizuri kuanzia asubuhi mpaka saa 1 anaaga washikaji bana, naondoka. Na mimi nikajua kabisa yule kuanzia saa 1 huwa anaondoka, anaenda anafanya mazoezi, kwa sababu huwa anamkuta hata barabarani, namwambia bana, kijana wangu, jambo zuri ulilochagua, pambana, fanya mazoezi urudi nyumbani. Kwa hiyo nilipofika saa 1 nikawa simuoni, nikawa sina wasiwasi, nikijua kijana wangu amerudi sehemu husika, anafanya mazoezi, anarudi nyumbani. Kwa hiyo hata asubuhi nilivyopita mazingira yale nikaona mkusanyiko, mimi nilihisi kama kutokufahamu ni tatizo nini, lakini nilivyofika eneo la tukio ofisini kwetu pale, nikaangalia vijana wangu siwaoni, nikasema kulikoni? Ndo akaja majirani pale bana, namtafuta 1 2 3, nikasema nani fulani, sema huyo ndugu hayupo, tujamuona, lakini uwezekana yuko kwa kaka yake. Basi kama vipi, panda pikipiki nikupeleke kwa kaka yake, alafu kaangalie tatizo ni nini, kwa sababu huyo bwana alidai amepigiwa simu na kaka yake kama kuna tatizo. Sasa mimi nikabidi nimwaishe kwanza pale napojua kwamba kuna uwezekano kumpata, ili atuangalizie tatizo ni nini, kwa sababu yule ni mzee wetu tunaifahamu pale, ili aje atupe mrejesho tatizo ni nini. Ndio kwenda huko akakutana na tukio kama hilo. Kweli kwa ujumla na mimi nilivyolisikia sikuweza kutulia, ikabidi niende eneo la tukio, ndio nikakuta tukio limefanyika kama lile. Basi kabidi tu nijikaze nirudi kuwatafuta vijana wangu wale ambao hawana taarifa, nikawa nawapa taarifa taratibu bana ya kwamba hembo msikae mbali, maana kuna tukio limetokea sio sahihi, tukaeni kwa utulivu alafu tujue tunafanyaje. Ndio kama hivyo
Bwana, poleni sana.
tumeshapoa sheo.
Pengine taratibu sasa hivi naona hapa mnaandaa sehemu ya kumpumzisha ndugu yetu, pengine taratibu zikoje?
Taratibu jinsi zilivyo hapa, tunafanya kumtengenezea nyumba yake ya milele, alafu na mambo mengine madogo madogo yanaendelea pembeni. Nataka tumwandalie ndugu yetu sehemu ya kupumzika, kwa sababu Mungu kama amempenda zaidi, sisi hatuna maana kunanungunika sana. Tunasema Mungu ndiye ametoa na Mungu ameamua kuchukua, basi hiyo yote tunashukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo hapa tunamtengenezea makazi yake ya milele, alafu tukirudi nyumbani huko taratibu zingine zitafuata. Lakini ndugu yetu kwa maelezo ya familia, na hisi kesho tutaweza tukampumzisha katika nyumba yake ya milele.
Bwana, poleni sana, poleni sana.
Tushapoa, tushapoa.
Na pengine kutokana na hili tukio namna ambavyo limetokea, linasemekana ni la wivu wa kimapenzi, kama mwenyekiti lakini pia kama blaza, kwa sababu sisi tunaamini kwamba bwana, ukishakuwa mwenyekiti wewe ni kiongozi ndio ambaye unatusimamia pale na nini. Wito wako kwa vijana, kwa jamii?
Wito wangu kwa vijana kama ninaoishi nao, maana asilimia nyingi naokaa nao pale ni vijana. Nimejaribu kuwakusanya kusanya baadhi, nikawaambia jamani, vijana si ni vijana na vijana ndo nguvu kazi. Jamani, kwa hili swala lililotokea kama mnavyolihisi, na labda kama vijana wangu kuna watu ambao mna tabia kama hizi, mimi ninachoomba jamani, mbadilike, kwa sababu maisha huwa yani jambo likishatokea huwa halijirudii, likijirudia linajirudia labda kwa upande mwingine, lakini sio pale pale. Kwa hiyo mimi nilichowaasi vijana wangu kama vijana wangu, mimi nimewaambia wakae katika msimamo ulio sahihi. Biashara ya kufanya kwamba yule ana mtu wake na wewe unaenda kupenda huko, niliwaambia kabisa hilo swala wasijishirikishe nalo, wafanye mambo ambayo wanaona liko sahihi kwa upande wake, kwa sababu huwezi jua, kila mtu ana nafsi yake na kila mtu ana moyo wake. Kwa hiyo unaweza ukasema ah, yule atanifanya nini, lakini huwezi jua mwenzio ana nia gani au ana ushujaa gani au kwenye nafsi yake mwenyewe ana roho ngumu kiasi gani ya kwamba anaweza akafanya jambo na usiamini kama ni yeye amefanya. Kwa hiyo mimi nilichoasi vijana wangu watulie katika njia ambayo iliyo sahihi, wajenge maisha, kwa sababu bado vijana tunawategemea kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo mimi nilichoasi vijana wangu kama wale pale, niwaambia bana, hata hizo skendo kama hizo zikitufikia sisi sio njema kwa upande wetu. Kwa hiyo tujaribu kuziepuka, tukae katika njia inayostahili, kwa sababu si vijana ndio nguvu kazi tunaotegemewa sasa hivi.
Bana, asante na pole sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.